Mauaji na vitisho dhidi ya watu wenye ualbino ni changamoto kubwa inayoshuhudiwa katika baadhi ya nchi za bara la Afrika na maeneo ya Tanzania.
Tunaishi katika nchi yetu bila amani.
Karibu, mwandaji na msimulizi wako katika makala hii ni Faisal Ahmedi.
Sisi ni binadamu kama binadamu wengine.
Alinda Deodatus mwenye umri wa miaka 14 na mwenye ualbino ni msichana mdogo mwenye moyo wa simba. Licha maisha yake kukabiliwa na machungu mengi, amefanikiwa kumaliza masomo yake ya elimu ya msingi katika shule ya Mgeza Mseto ambayo ipo manispaa ya Bukoba, na sasa anaangalia mbele kwa hamu ya kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2025. Kumbukumbu za usiku ule zilizomtenganisha na wazazi wake akiwa mtoto wa mwaka mmoja na nusu bado ziko wazi mbele ya macho ya Alinda Deodatus. Ni usiku ambao watu wasiojulikana walivamia nyumba yao wakamuua dada yake kikatili kwa kumkatakata mapanga. Alinda alishuhudia tukio hilo kwa macho yake, huku wauaji wakidhani wanayemuua ni Alinda mwenyewe ambaye walikuwa wakimsaka kwa udi na uvumba kwa sababu ya ualbino wake.
Nilipokuwa mdogo, nilikuwa na mwaka mmoja, nilikuwa nimelala na mama yangu usiku. Nilipokuwa nimelala na mama yangu usiku, akaja kuniua mimi. Vilikuwa ni vitanda viwili, huku kilikuwa kimelala huku na huku kilikuwa kimelala, tulikuwa tumelala cha huku, dada amelala cha huku. Walivyokuja kuniua mimi, wakazania dada ni mimi, wakamuua yeye.
Usiku huo ndio ulikuwa mwanzo na mwisho wa yeye kuonana na wazazi wake, kwani baada ya tukio hilo walikimbia na hajui wanaishi wapi hadi sasa.
Mimi nilikuwa naishi Nyakasimbi, wazazi wangu sijui walipo.
Hayo ndiyo maisha ya watu wenye ualbino, wakubwa kwa wadogo, wanakumbwa na wasiwasi kutokana na kuwindwa kila uchao, mithili ya mwewe anayeangalia kifaranga chake. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kutoka Chama cha Watu wenye Ualbino Tanzania TAS, Tanzania Bara ina jumla ya watu wenye ualbino 71,000 na mkoa wa Kagera pekee inao jumla ya watu wenye ualbino zaidi ya 270, huku chama cha TAS nchini kimewafikia watu wenye ualbino 13,000 tu. Kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi mwaka 2024 imeripotiwa matukio 19 ya mauaji na vitisho dhidi ya watu wenye ualbino nchini Tanzania, huku kwa mkoa wa Kagera kwa kipindi cha mwaka 2024 tu matukio ya vitisho na mauaji yameripotiwa ni mawili. Aprili 24 mwaka 2024, Umoja wa Mataifa UN ulitoa agizo kwa Tanzania kuitaka kuchukua hatua dhidi ya mauaji ya watu wenye ualbino, huku ikisema kushindwa kwa Tanzania kulaani na kuchunguza mashambulizi dhidi ya watu wenye ualbino kunaweza kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa wajibu wake wa kuwalinda watu wenye ulemavu. Agizo hili lilitolewa kwa lengo la kulinda haki za watu wenye ualbino kuwa mwanga wa matumaini kwa waathirika wa aina hii, lakini utekelezaji wake bado ni changamoto. Kutokutekeleza kwa agizo hilo la Umoja wa Mataifa imepelekea kuendelea kwa vitisho na mauaji hayo ambayo ni kinyume cha ibara ya 15 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kumewafanya watu wenye ualbino kuishi maisha mashaka, kuuawa na kufifisha ndoto zao za maisha. Ignas Rugemalila ni katibu wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Kagera. Anaamini kuwa sababu za kutotekelezwa kwa agizo la Umoja wa Mataifa ni ukiukwaji wa makubaliano.
Ni ukiukaji wa makubaliano, kwa sababu mtu mkikubaliana kufanya kitu ni vizuri kukitekeleza, ili wakati mnaenda kukutana kwa mara nyingine mnapitia maazimio. Tuliazimia kufanya hiki na hiki na hiki, sasa na hiki kimefanyika na hiki hakikufanyika, kwa nini?
Mbunge wa Muleba Kaskazini Charles Mwijage haoni tatizo kwa kutotekelezwa kwa agizo hilo, bali yeye anaamini kutokuwepo kwa sheria, kanuni, sera imara na umaskini ndio chanzo cha matukio hayo na vitisho dhidi ya watu wenye ualbino.
Tuache matamko ya Umoja wa Mataifa. Hapa tulipo, community yenyewe ni ndani ya family. Mnampenda mtoto wenu, mnampenda ndugu yenu, kijiji kinampenda, kata inampenda, mkoa mnampenda, taifa linampenda. Kabla hatujakutegemea watu wa nje watusemee, sisi wenyewe ndani tudili na mambo yetu, tu observe hizi sheria, tuje tuone mapungufu yanatokea wapi. Mojawapo mimi kitu ninacholalamikia Ni kwamba mtu amefanya kosa anakuja kuhukumiwa baada ya miaka 10? Hapana.
Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inavyosema katika ibara ya 14 kwamba kuna sababu, yani ni haki ya kila mtu kuishi.
Mwaka 2024 tu, mkoa wa Kagera imeripotiwa matukio mawili ya kushambuliwa kwa watu wenye ualbino, ambapo tukio la kwanza ni la mauaji ya mtoto mwenye ualbino Noela Asimwe Novati aliyekuwa na umri wa miaka 2.5, aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Bulamula kata Kamachumu wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Aliibwa nyumbani kwao Mei 30, 2024 na mwili wake kukutwa umetelekezwa kwenye karvati Julai 17 huku ukiwa hauna baadhi ya viungo.
Jamani, naomba mniwie radhi kwa ninayozungumza. Tunasikitika kwa kijana wetu Noela ambaye amepotea, tumemkuta jana katika.
Tukio la pili ni tukio la Irene Morris Katula, mwalimu wa shule ya msingi Rumanyika iliyopo kata ya Kayanga wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, ambapo yeye amevamiwa mara mbili akiwa nyumbani kwake na kijana huyo alipokamatwa alikiri makosa yake mahakamani na hukumu ilitolewa ya kifungo cha miaka 6 au faini ya 100,000. Licha ya tukio hilo, kutokana na yeye kuzaliwa mwenye ualbino, familia yake walitengana na kupata malezi ya upande mmoja.
Baba na mama walitengana kwa sababu ya mimi baada ya kupatikana, na mpaka hapo nililelewa upande mmoja, upande wa mama. Changamoto nyingine nilipata kipindi nimeanza form 1 2016, na ndo mauaji ya watu wenye ualbino yalirudi, yani ndo yalikuwa yanaanzaanza. Kwa kipindi hicho shule nilipokuwa nasomea haikuwa na ulinzi, yani haikuwa na fensi. Kwa hiyo wakawa wamenirudisha nyumbani kwamba nisiendelee na shule kwa hofu ya kwamba labda naweza nikauawa. Jambo ambalo hata mimi kwa kweli linikatisha tamaa, yani niliona ni kama kubaguliwa kwa moja kwa moja, kwa sababu unaangalia ulinzi hata nyumbani walikonirudisha sio kwamba kulikuwepo na ulinzi mkubwa kwa kwamba labda kuna askari labda wananilinda au nini, hicho kitu hakikuwepo. Na wakati mwingine kufanya matukio ya ushambuliaji wa moja kwa moja, kwanza yanatuogopesha sana sisi kama wahangwa.
Katika hili kumekuwa na mitazamo tofauti kwa baadhi ya wananchi na wanasiasa, ambapo wanasema kuwa kutotekelezwa kwa agizo la Umoja wa Mataifa juu ya haki za watu wenye albino ni kutokana kuwa matamko hayo hutolewa tu wakati wa tatizo, ila yanakosa mwendelezo wa ufuatiliaji.
Wakati mwingine matamko ya aina hii pia huwa yanaonekana au yanasikika pengine tatizo unapokuwa kubwa au unapolipuka kwa kiwango fulani. Lakini pia hata ukiwauliza hata baadhi ya wahusika wenyewe, au kwa sababu pia wana vyama vyao, ukiwauliza hao matamko yanasemaje kuhusu haki zao, kuhusu masuala yao ya ulinzi, ni kwamba pia matamko yanakuwa hayajulikani, na ukiuliza hata kwenye vyama vyao yanakuwa hata hayajulikani. Na badala ya kujikita sana kwenye matamko wakati tatizo limetokea, nafikiri matamko sasa yangekuwa yanatafsiriwa kwa vitendo, kwamba jamii ijue. Kwa mfano ukisema labda tamko linasemaje kuhusiana na swala la ulinzi wa mtu mwenye ualbino, basi hata mtoto anayesoma darasa la kwanza, mtoto anayesoma kidato cha kwanza, mtoto aliyeko sekondari na vyuo, haya matamko wao wanayajua, na kwa sababu wao pia ndo watakuwa wanawajibika baadaye kusimamia utekelezaji wake.
Hatuwezi kurely kwenye matamko, kwa sababu matamko ni swala la utashi. Nimetamka lakini sijatekeleza, nimetamka A lakini nawaza B. Kwa mimi ninacholia nacho hapa ni sheria itakayotoa adhabu kali. Lakini jambo la pili, wakati mwingine matamko haya yanaweza yakawa hayatekelezeki kwa sababu pia unakuta katika mlolongo wa hivi vitendo, imani hizi za kishirikina, wanashiriki baadhi ya wanasiasa, wanashiriki baadhi ya viongozi hao hao wa dini, hao hao wenye asasi za kiraia, za kitaifa na kimataifa, nao wakati mwingine unakuta wanahusika katika imani hizo hizo, na unakuta na wao ni sehemu ya watu wanaochagiza mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Kwa mimi naweza nikasema tukirely kwenye matamko tutachelewa, kwa sababu wanaotamka ni wanadamu na yawezekana wanayoyatamka mdomoni sio yale wanayoyamaanisha. Kwa hiyo kitu pekee kinachoweza kutusaidia Ni sheria ambayo itatoa adhabu kali na ni sheria ambayo haitakiwi kuwa na mlolongo.
Askofu wa Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, Abednego Kesho Mshahara, akizungumzia tamko la Umoja wa Mataifa, amesema kuwa hana uelewa wa undani zaidi kuhusiana na tamko hilo, ila wao kama viongozi wa dini wamekuwa wakitoa matamko juu ya usalama wa watu wenye ualbino kupitia nyumba zao za ibada kwa waumini wao.
Ndiyo, kwa sababu matamko ni matamshi. Hata mimi sasa hivi ninapotamka sasa natoa matamko, natoa matamshi. Na kwa miaka mingi viongozi wa dini wamekuwa wakitoa matamko ya kukemea mauaji ya albino, kukemea ukandamizaji wa haki za binadamu, kukemea mauaji, kukemea dhuluma. Kwa hiyo tumekuwa mstari wa mbele katika kutoa matamko au ukemeaji wa tabia kama hizi. Ndio maana nimesema tumeshukuru Mungu kwamba tumekemea, tumeomba, tumeweka tahadhari na hatujaona likijirudia rudia. Na tunashukuru Mungu kwamba ushirikiano umekuwepo wa wadau wote kulikemea, lakini na kutoa adhabu kali kwa wale waliokiuka kupitia serikali na vyombo vyake vya sheria.
Aidha, viongozi wa dini wanaamini kuwa licha ya kutotekelezwa kwa agizo hilo, zipo sababu halisi zinazopelekea matukio ya mauaji na vitisho dhidi ya watu wenye ualbino, kama vile kukosa hofu ya Mungu na kuamini katika imani za kishirikina kwa minajili ya kujiingizia kipato.
Watu waache ushirikina, kwa sababu mtu akifanya ushirikina utampelekea kufanya haya mambo tunayosikia, albino kadha, albino kadha, mpaka wengi wamefikia mahali kupitia ushirikina hawaamini kwamba albino ni kiumbe wa kawaida.
Mara nyingi waganga wa tiba asili wamehusishwa kuwa wao ndio chanzo kikubwa cha matukio haya. Kevin Bishanga Bashaija Kamgisha ni mganga wa kienyeji maarufu kama Embandwa. Amerithi utaalamu huo kutoka kwa watangulizi wake.
Ndi mbandwa y'Omukama kyamutwara omukama Kama Lukama.
Anaamini kuwa matukio haya ya mauaji na vitisho dhidi ya watu wenye ualbino yamesababishwa na watu wanaojiita waganga na sio waganga wa kweli.
Sasa anavyojaliwa mganga sasa, na mganga awemo mule kwa nafasi yake, wajadili mganga mwenzao, lakini na huyu akiwa anatoa ushirikiano wa kusema kweli huyu kwa vitendo hiki na hiki na hiki kweli ni mganga wa tiba asili. La sivyo utakuta wanayompitisha kule, wanayemjadili wakampitisha kwamba makaratasi si mwanataaluma hiyo. Kwa hiyo akienda akachafua, sote tutaonekana kwamba tumechafuka. Lakini pia nafasi ile, ngazi ile iliyotumika kumjadili yule, kumbe hawakuwa na uelewa wa kutosha juu ya mganga huyo. Sasa unakuta anaingia kule na kwenda anaharibu, kumbe alikuwa si mganga. Lakini sisi tukishirikishwa vilivyo ipasavyo kama wataalamu na waganga wa tiba asili, tukajadili nafasi hiyo, ikaingia kwenye kata, akajadili na yeye, na sisi tukawemo tukajadili huyo mtu. Kwa hiyo tutakuta tunapoteza hii mianya ya wale ya kupata leseni, wale watu ambao wahusiki.
Uganga ni kutibu. Ndio maana ukienda hospitali za serikali unasema mganga mkuu. Tunaenda mganga mkuu wa serikali, mganga mkuu wa mkoa. Na hospitali ukuta ofisi ya mganga. Kuganga ni kutibu. Hata wale wa njaa sema naganga njaa, haihusiani na mauaji kabisa. Kwa hiyo kama kuna mganga kafanya, akamatwe tu.
Matukio ya mauaji na vitisho dhidi ya watu wenye ualbino wakati mwingine yamekuwa yakihusishwa na nyakati za uchaguzi, ila mbunge wa Muleba Kaskazini Charles Mwijage anaamini kuwa kiongozi anayekubalika na jamii hawezi kujihusisha na matukio hayo.
Na sisi tunatuhumiwa kwamba hawa wanasiasa, wakati wa uchaguzi sijui nani, ni hakuna. Kama wewe ni mwanasiasa unajua kuwakonga wale wapiga kura wako, they will vote for you. Huwezi kutafuta mtu kamkatakata kipande. Mimi na wapiga kura 150,000. Sasa ukakatakate mtu sijui kanyweshe damu ya albino sijui gani. No, ni kwamba uwakonge nyoyo. Kuna vitu watu wanataka. Give them what delight them, wape kile wanachotaka, ndio hiyo. Kwa hiyo wanasiasa tunachopaswa kufanya, tuendelee kuwaelimisha watu kusudi wawekeze katika uchumi. Mtu yeyote anayejihusisha katika albino, kutumia albino, ana mapungufu.
Baadhi ya wananchi wamebainisha sababu zinazopelekea uwepo wa matukio hayo, ambapo wameeleza kuwa sababu hizo ndizo pia zinapelekea watu wenye ualbino kubaguliwa kwenye shughuli za kijamii na kiuchumi.
Kwanza ni ukatili, pili ni wale watu wanaokwenda kwenye waganga wa kienyeji na wapiga ramli pia. Wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji wanawaambia mwende kutafuta, wanakwenda kwa ajili ya kutafuta mali. Wanapofika wanawaambia kwamba Waende watafute ngozi za maalbino, halafu wanapozitafuta ndio maana wanakuwa watu wakatili, yani wanamna hivyo, ili wakate watu viungo vyao na kwenda kuweza kufanya nini, kupata mali.
Imani za kishirikina zina mchango mkubwa sana wa kusababisha watu wenye ulemavu kupoteza maisha au kujeruhiwa na wengine kuishi kwa hofu.
Raymond Laurenti ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na ni mwenyekiti wa chama cha mawakili mkoa wa Kagera tangu mwaka 2023. Anaeleza kuwa hakuna sababu za kisheria zinazopelekea matukio ya kuuawa au kutishwa kwa watu wenye albino, bali sababu nyingi zimesababishwa na mitazamo ya kijamii.
Kisheria hakuna sababu ambayo inasema kwamba hii ni sheria ndio inasababisha, isipokuwa sababu nyingi zinasababishwa na mtizamo wa kijamii. Kikubwa ambacho kinasababisha mauaji ya watu wenye matatizo ya ngozi, yani albino, kwanza ni mtizamo hasi dhidi ya watu hao na mtizamo wa kishirikina, kwa sababu tumegundua katika jamii nyingi mauaji mengi na mashauri mengi yaliyoko mahakamani, chanzo kikubwa zaidi ni vyanzo vya kishirikina, ambapo watu wengi wanaamini kwamba ukipata kiungo fulani cha mtu mwenye tatizo la ngozi, yani albino, unaweza ukawa tajiri, lakini jambo ambalo mpaka sasa hivi haijathibitishwa kama ni kweli au sio la kweli. Lakini swala jingine ambalo linasababisha kwamba ni kwa nini kuna mauaji mengi ni mtizamo asi wa kijamii ambao tumekuwa tukipata kutoka watu tofauti tofauti. Kwa mfano, katika jamii kuna watu ambao wanaamini katika tamaduni zao kwamba mtu akishakuwa na tatizo la kingozi basi huyu anapaswa kuuawa na kuondolewa ili kuondoa kile kizazi chake katika jamii, ambao niyo mtizamo hasi ambao wanao hao watu. Lakini pia chanzo kingine ambacho nafikiri ni chanzo cha mauaji haya ni kutokana na ukosefu wa elimu ya haki sawa kwa watu wote, kwa sababu tunafahamu katika hali ya kawaida tangu kuumbwa kwa ulimwengu Mungu ametuumba tukiwa watu wote sawa, na kila mtu anayo haki ya kuishi, na albino ni binadamu kama mwingine. Kwa hiyo ni ukosefu wa elimu wa kujua kwamba hawa ndugu zetu albino pia nao ni binadamu kama sisi, nao wana haki ya kuishi kama walivyo watu wengine.
Wengi, na bahati nzuri kwenye uchunguzi pia tumebaini hilo, wengi wanafanya haya kwa imani za kishirikina, wakiwa wameshauriwa au wamedanganywa na waganga wenye tamaa ya kujipatia kipato cha haraka, na kwa kutumia udhaifu wa watu pia wenye tamaa ya kupata kipato cha haraka kisicho halali, waganga hawa wameendelea kunufaika. Lakini tuulizane, ni nani anaweza kutajirika bila kufanya kazi? Halipo hilo. Utajiri wa mtu unatokana na kufanya kazi kwa bidii na nidhamu ya fedha.
Utekelezaji wa haki za watu wenye albino ni jukumu la pamoja, na changamoto zilizopo zinaonyesha wazi kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanyika. Serikali, taasisi za kimataifa, viongozi wa dini, wanasheria, waganga wa kienyeji na jamii kwa ujumla wanapaswa kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kuwa haki za watu wenye albino zinaheshimiwa. Faisal Ahmed.